Ayo TV na millardayo.com. Nipo hapa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana jijini Dar es Salaam, na kubwa hasa ambalo limeleta hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na Mariam Mwakabungu. Yeye ni mwanamke mkazi wa Tabata Kinyerezi, Dar es Salaam, ambaye amejitolea kuokoa maisha ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yani watoto njiti, hapa katika hospitali ya Amana, hususan wale ambao wanazaliwa wakiwa watoto njiti kisha baadaye wanatelekezwa na mama zao. Mariam mwenye umri wa miaka 25 ni mke na ni mama wa watoto wawili, na alianza kutoa msaada huu baada ya kumtembelea rafiki yake aliyojifungua mtoto njiti hapa Amana na kukutana na mtoto ambaye ameishi kwa muda wa miezi 4 bila kuongezeka uzito, huku mama yake akiwa amemtelekeza. Licha ya kuwa ni mama wa watoto wawili, licha kuwa pia ni mama ambaye ana mume, lakini Mariamu ana mwezi mzima akiwa hapa, analala hapa na kuendelea na maisha yake hapa hapa akiwa anamkumbatia mtoto kwa ajili ya kumpa joto. Nimezungumza na Mariamu kubwa hasa ni kutaka kufahamu ni nini hasa kimemvuta kufanya hili. Anasema licha ya binadamu, yeye ni mtoto yatima ambaye hakupata kabisa upendo wa mama akiwa mtoto. Kwa hiyo anaguswa pale ambapo anaona watoto wametelekezwa na anaona ana kila sababu ya kuwasaidia. Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa hospitali ya Amana. Mimi ni Bakari Chijumba. Habari za leo?
Salama, habari zako?
Salama. Hongera sana na pole kwa kazi na majukumu.
Asante.
Nimeambiwa uko hapa Amana hospitali unajitolea kuwakumbatia watoto njiti kwa ajili ya kuwapa joto kidogo. Natamani kufahamu ilikuwaje mpaka ukafikia kupata wito wa kwamba huwa unakuja hapa hospitali unafanya kazi ya kujitolea, wakati pengine muda huu ungekuwa uko mtaani unafanya zako biashara ujipatie riziki.
Kweli siku ya kwanza nilipita hapa nikuja kumwona rafiki yangu ambaye alijifungua hapa watoto wawili mapacha ambao ni njiti. Baada ya kufika hapo kuja kumwona nikakutana na hiyo changamoto. Nilikuta bibi ambaye ni amevalia nguo za kinesi ameshikilia huyo mtoto ambaye nilivyomuona kwa alivyokuwa akimsumbua na hali yake ya kiafya ilinipata kama yani nimuulize kwamba inakuwaje, mbona kama anakusumbua sana huyo mtoto, mama yake yuko wapi? Akaniambia mama yake amefariki. Kwa hiyo sisi ni kama manesi tunamkea huyo mtoto, maana alikuwa akimsumbua sana. Ndio baada ya hapo kweli tukazungumza, akasema unaweza? Nikasema ndio. Akasema maana mtoto amekosa joto, kwa hiyo alikuwa amedhoofika. Inatakiwa mtu akupata joto masaa 24 akumbatie kwenye kifua chake.
Kwa hiyo kunatakiwa akae kwenye kifua kwa masaa 24.
Ndio, masaa 24
Ile joto la mama ndio linamsaidia kuendelea kuongezeka uzito na kukua.
linamsaidia na kumkomaza mtoto. Kwa kweli nikajitokeza, ndio hivyo nikafika mpaka hapa, nikafanya hii huduma.
Kwa siku ile ulirudi nyumbani ukarudi tena baadaye.
Nirudi nyumbani.
Ukamwambia mimi niko tayari kujitolea.
Nikamwambia niko tayari. Ndio baada hapo nikachukua mawasiliano, nikapiga tena simu nikarudi. Ndio nikaanza kutoa hii huduma.
Kwa hiyo unafanya kwa wale watoto ambao mama zao pengine walifariki au kuna ambao wametelekezwa na mama zao.
Mmoja nilifanya ambaye mama yake alishafariki, ambaye ndio alinigusa, maana alikuwa ni mtoto ambaye ni amedhoofika sana.
Kwa kati ya wale wawili ambao uliwakuta siku ile.
Nilimhudumia wa kwanza ambaye ndo alinigusa sana, ambaye mama yake alishafariki, akaondoka ndani ya wiki moja.
Ulifanya ndani ya muda ya wiki moja.
Ambaye hapo hospitali nilimkuta alikaa ndani ya miezi 4 anahudumiwa na wauguzi wa hapa Amana. Lakini
Lakini alikuwa anakosa mtu wa kumkumbatia, mama kumkumbatia.
na kuongezeka kilo alikuwa hapa ndio.
Na kilo pia zilikuwa ziongezeke. Ila baada ya wewe kufanya ile huduma, ulifanya kwa muda gani?
Wiki moja.
Akaongezeka kilo. Na hata pia afya yake ikawa iko vizuri.
Ndio.
Then baada ya wiki moja
Akapelekwa hapo Msimbazi kwa watoto yatima.
kwa kituo cha yatima.
Ndo wakawa tayari na wengine washafika wawili ambao mama zao pia walishawatelekeza. Kwa hiyo ikawa sina jinsi na wao pia kuwasaidia.
Kwa hiyo hapa mtoto akishapata kuwa na uzito umeongezeka na amenawiri nguvu kidogo, kwa hiyo anatoka anapelekwa kituo cha yatima.
Ndio.
Kule nako kuna eneo kama hilo anawekwa kwenye maeneo yao mazuri na anapata huduma.
Kuna pia wasaidizi ambao ni wazuri hapo hapo.
Hapa ni kwa watu wachanga kabisa, ambao wamezaliwa kwa mapema, wako wanatafuta nguvu.
Wachanga.
Kwa hiyo baada ya kumalizana yule akaondoka, ukaona uendelee, ukasema basi nisiishie hapo, niendelee kutoa huduma.
Ndio, nikahamasika kwa sababu mwenyewe ukiangalia mazingira yangu pia sijalelewa na wazazi wote wawili, walishafariki
Wazazi wako walifariki ukiwa na umri gani?
nikiwa miaka 5.
Miaka 5. Pole sana. Kwa hiyo baada hapo ulikuwa umelelewa na nani?
Asante. Bibi yangu.
Kwa hiyo uliguswa kwamba umekuwa ukiwa hujawahi kupata upendo wa baba na mama ukiwa mtu mzima, na kwa hiyo Kaona sasa una kila sababu ya kusaidia.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi umewasaidia watoto wangapi? Ukiacha yule wa kwanza ambaye tayari aliruhusiwa, baadaye ukaanza tena kuendelea, umewasaidia watoto wangapi?
Jumla ni watatu.
Na huyo ambaye uko naye sasa hivi ni watatu. Ni muda gani tangu umeanza?
Nilianza hapa mwezi wa 3 mpaka sasa hivi.
Mwezi wa tatu mwaka jana. Kwa hiyo akaendelea mmoja, baadaye akaja mwingine. Inachukua muda, inatofautiana. Yule wa kwanza ulisema wiki moja.
Wiki moja, lakini wa pili alinichukua kidogo sababu kuna challenge ya kula. Mtoto kama anasumbua kunywa maziwa pia anachelewa kuongezeka pia na uzito. Kwa hiyo akawa ni anakula kidogo kidogo ndio maana akachukua muda mrefu.
Ikaenda karibu zaidi ya miezi miwili.
Imetuchukua chukua muda.
Huyu sasa hivi ana miezi mingapi sasa hivi?
Sasa hivi mmoja.
Kwa hiyo huku unakuwa unamweka hapo, baada ya muda madaktari wanakuja wanamwangalia uzito, wanaangalia mpaka ukifika wakati madaktari wakijiridhisha sasa hivi yuko sawa, ndo wanawatoa.
Wanatoa ndio.
Na wote ambao umewasaidia mpaka sasa ni watoto yatima au wapo ambao sio yatima, labda walitelekezwa na wazazi wao au ni yatima kabisa?
Yatima alikuwepo ni mmoja, ambao ametelekezwa ni wawili.
Wawili ni wazazi wamejifungua wakawatelekeza.
Ndio.
Hapo ni hospitali walijifungua alafu wakaingia mitini au ni sehemu nyingine huko waliokotwa au unataka kufahamu?
Niliwakuta hapa hapa hospitalini Amana.
Hakujua, hakuna taarifa zao kwamba wametelekezwa kivipi, lakini wanachojua ni kwamba wametelekezwa.
Ndio.
Na mpango wako baada ya huyu unafikiria kwamba utaendelea kutoa hii huduma kwa muda gani?
Nipo tayari japokuwa na mimi na watoto wangu nyumbani ambao ni wawili pia.
Una umri gani?
Mmoja ana miaka 8, wa pili ana miaka 3.
Kwa hiyo unapata changamoto hiyo kwamba nyumbani unahitaji kama mama wa familia kuwahudumia, huku unatakiwa kujua.
Ndio.
Kwa hiyo unafikiria nini kikifanyika huenda utapata nguvu ya kwamba unaweza kuendelea kutoa hii huduma ukiamini kabisa nyumbani watoto wanakuwa salama.
Yaani kikubwa ni kwamba watoto wangu kule nyumbani nikiwaacha katika mazingira ambayo najua ni mazuri, na mimi pia nakuwa na moyo kwamba hata kama nikiendelea kutoa hii huduma, maana ni kama wito tu Mungu tu amenipa kwamba nitawasaidia ambao mama zao wanawatupa watoto, maana na
Lakini kule nyumbani unamaanisha kuacha vizuri labda chakula na nini? Maana kama sasa hivi ukiondoka na wanabaki na nani?
kwa muda huu alibaki tu na shangazi zake tu kwa muda. Lakini pia ni wanatakiwa kwenda shule.
Na hapa haulipwi.
Hapana, hapa nazingatia tu kuhusu ile chakula na nauli ninapokuja na ninavyoondoka.
Na hapa ni manesi tu wanajichanga wenyewe. Ukipata kidogo basi wanakupa chakula na nauli basi.
Chakula.
Lakini hauna sio kama unalipa mwisho wa mwezi, kwa wiki wala kwa siku.
Hapana.
Kwa hiyo wito wako ya Ayo TV inatazamwa na viongozi, wadau, wananchi, watu wengi nawafikia. Unatoa wito gani pengine kwa waziri mwenye dhamana, Waziri Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wengine mbalimbali, wananchi, ni kitu gani ukifanyiwa utapata moyo wa kuendelea kujitoa na kuendelea kuwasaidia watoto?
Kwa mimi, kwa sababu ni mzazi, nilikuwa sijawahi ona hiki kitu, lakini toka nimepitia, kwa sababu nimeona watoto hawa wanahitaji uangalizi sana. Halafu pia na sehemu ambayo pawe pakubwa, hapa naona kama padogo, labda wangejitahidi wajenge hata jengo lingine, alafu pia manesi kama hivi wanakuwa wanazidiwa na wagonjwa, watoto wanakuwa ni wengi sometimes, kwa hiyo wanatingwa. Lakini kama serikali yetu iangalie kwa upande wa pili namna ya kusaidia.
Na kwa wewe binafsi kitu gani ungetamani ufanyiwe ili upate moyo wa kuendelea kutoa hii huduma hapo hospitali?
Kwa upande wangu mimi ni kwa watoto wangu nyumbani. Nikiwacha katika tu mazingira ambayo naona mimi na amani, nitaendelea kutoa hii huduma.
Lakini pia hata ukitokea ukaamua kwamba utakuwa unalipwa, mtu ajitolea kukulipa hata kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi, nadhani kwako itakuwa vizuri na utamshukuru Mungu.
Nitashukuru.
Itakupa pia nguvu.
Ndio, nitashukuru.
Watoto wanasoma shule za kawaida tu, lakini hawalipi ada, eh? Labda michango michango tu.
Hapana, ni michango tu, labda kama huyu mdogo ni mwisho wa mwezi tu 30,000 labda shuleni. Wa kwanza yuko serikalini anasoma darasa la pili.
Lakini sasa wewe uko unakuwa hapa sasa hivi, zile biashara maana yake haufanyi tena au unapata muda kwenda kule? Si kila siku hapa au una siku chache?
Maana ni kila siku nipo, maana naamkia hapa, nipo hapa.
Unaenda unarudi nyumbani kulala, unarudi tena hapa.
Sirudi, nalala hapa hapa.
Oh, unalala hapa hapa. Kwa mfano kama hivi nyumbani umeondoka, una karibu siku ngapi hujarudi?
Kwa mtoto huyo wa kwanza ambaye nilimhudumia, alivyoondoka, nilirudi mara moja nyumbani kuangalia familia. Baada tena ya kurudi tena nikarejea tena hapa, nikaa kama siku mbili nikarejea tena hapa.
Kwa hiyo sasa hivi una karibu mwezi.
Mtoto wa tatu huyo ndo mwezi sasa hivi umeshaisha pia.
Kwa hiyo una mwezi hujarudi nyumbani. Uko hapa unahudumia.
Ndio.
Baba, watoto wako kule hawajakuona, mama uko huko unajitolea kwa sababu ya upendo wako.
Ndiyo.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Sasa nilikuwa natamani kufahamu, unasema unakaa hapa mwezi mzima huko hospitali na umeolewa. Mume wako anakuelewa au amewahi kukuletea shida kwenye ndoa?
Toka nimeanza kwa sababu mtoto wa kwanza nili wiki moja. Kwa pia ile kuendelea kukaa pia kwa sababu alikuwa tayari shai hali hakuwa na shida. Ila kwa sababu miezi miwili kidogo kidogo akapiga simu, mbona hiyo umechelewa sana?
Ile mwezi mmoja iko shida hiyo.
Ah, hiyo ilikuwa
Ila kwa sasa ile miezi miwili
kidogo akashtuka, mbona sana, lakini nikamwelezea kwa sababu naye ni mzazi.
akaelewa.
Akasema yeye hamna shida mke wangu. Namshukuru Mungu naye ananishika mkono.
Kusupport na anakuamini pia.
Ananisupport, ananiamini pia.
Anaweza wao wengine tena hizo anaweza kahisi pengine hauko hospitali umechepukia sehemu nyingine, lakini anakuamini.
Na ananiamini pia Maana muda mwingine mpaka akipiga simu na mtoto wetu anaendeleaje, naambia hajambo.
Okay, hongera sana. So naamini kabisa kuna kila sababu pengine wadau kama wanatazama sasa hivi serikali wakifanya jambo, kama mtu anaweza kuwa anaacha familia nyumbani kwa muda wa wiki mwezi mzima na watoto nyumbani na mume na yuko hospitali anajitoa kwa ajili ya kuwasaidia watoto kwa kumbatia kama hivi, na halipwi chochote zaidi ya chakula tu na nauli pale anapotaka kwenda nyumbani. Hakika serikali na wadau wengine mbalimbali, wananchi wa kawaida, tuna kila sababu ya kuguswa na kumsaidia mama huyu. Hongera sana kwa mara nyingine.
Asante.
Pongeze sana sana sana. Na una kila sababu ya kupongezwa na naamini wadau wataona. Mimi natamani kuwa hata namba zako za simu uzitaje. Ili kwa mtu ataguswa kiukweli kibinadamu, kama wazazi hata ambao bado hawajapata watoto, hili kitu ni kikubwa wanakifanya. Basi mtu ataguswa, anajua anaweza kutumia hata chochote kwenye simu.
07 82 12 47 00.
Jina linatokea
Alice Mwakabungu.
Ya, ni kweli mnamo mwezi Januari tulipata mtoto ambaye alizaliwa akiwa na uzito pungufu kabla ya wakati, mtoto njiti.
Januari mwaka huu, eh?
Ya, na alipokuja mama yake mzazi aliyemzaa yule mtoto alikuwa amezidiwa sana, kwa hiyo alipewa rufaa kwenda Muhimbili. So yule mama akiwa yuko kule Muhimbili, sisi tukawa tunaendelea kumtibu mtoto wake. Na mtoto wake mwanzoni alikuwa katika hali mbaya, tukamtibu, then akawa amepata nafuu, akawa amefikia kwenye level ambayo sasa tunaweza tukaruhusu akae pamoja na mama yake kwa ajili ya kumpa joto zaidi kwa kutumia ile njia ya kangaroo mother care, ngozi kwa ngozi, mama anapomweka mtoto kifuani kama vile yule mnyama wa kangaroo. So ilipofikia ule muda mama hakuwa bado yupo. Tulipojaribu kufuatilia baadaye tukaja kugundua kwamba yule mama alipata nafuu na pia aliondoka, ila hakurudi Amana, alipotea. Yani ni kama mama ambaye alikuwa hayuko tayari kuendelea kumtunza yule mtoto. Kwa hiyo tukawa tumejikuta tumeingia kwenye changamoto ya kwamba tuna mtoto ambaye ametelekezwa. Na yule mtoto tukasema okay, ngoja tujipange idarani tuangalie namna ya kumsaidia, kwa sababu sio mtoto mmoja, tuna watoto wengine ambao wanaletwa na mapolisi yani wale watoto ambao wanaokotwa.
Wakoto wako barabarani.
Ehe. So sisi yule tukasema kwamba ngoja tujaribu, ingawa tuliona kwa uzito wake changamoto ipo. Kwa hiyo tukaanza wenyewe kwa kuwa tunazingatia kwamba tumpe maziwa, tufanye hivi na hivi, lakini pia wodi yetu changamoto tulionayo ina watoto wengi. Kwa siku tunaweza tukawa na watoto takribani 80 mpaka 110 kwenye season.
Du.
Na hicho kipindi ilikuwa ni kipindi ambacho kuna watoto wengi. Kwa hiyo kukaa kuna shida pia kwamba kuweza ku maintain ule muda wa kila masaa 3 kumpatia ule mtoto maziwa. Lakini licha ya hivyo, lile joto pia tunaona kwamba ni la muhimu sana, kwamba mtoto anapokaa ngozi kwa ngozi kuna joto analolipata linalomsaidia, kwa sababu tunajua mtoto anapokuwa wa baridi, joto linapopungua lile linasababisha yeye kuhitaji kujenerate joto zaidi. Kwa hiyo anatumia zaidi, anatumia sukari, anatumia yani store zake kwa ajili ya kuweza kuvunja vunja ili apate joto.
Na kwa nini joto la mama inakuwa ni muhimu zaidi ukilinganisha na joto ambalo anaweza kalipata kwenye zile sanduku zao?
Joto la mama ni tunachukua kwamba ni muhimu zaidi kwa sababu kwanza halina gharama. Mashine ina gharama, mashine inataka uangalizi, inataka mtu aweze kuifanyia monitoring, na tuna wagonjwa wengi, tuna staffing ndogo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo sasa,
Na ni lazima tu kina mama au hata kidume kama vile kijana pale anaweza akaamua kuja na kumkumbatia mtoto hapa akampa joto.
of course, mtoto yote ambaye yuko chini ya kilo 2.5 Ni mtoto ambaye anahitaji kupata hilo joto la ngozi kwa ngozi, na tunashauri mama afanye, lakini akipata usaidizi pia wa baba. Kwa hiyo kwa wale ambao tunawaruhusu, kwa sababu sio kwamba tutawaruhusu wakiwa wamefikisha kilo 2.5, tukiwa wamekuwa stable, wamefika kilo 1.67, huwa tunaweza tukawaruhusu, na pale tunawashauri baba na mama kwamba wawe wanasaidiana kufanya ile kazi nyumbani. So kwa wakati ule tulivyokuwa tunamhudumia yule mtoto, tukagundua bado tunapata changamoto kwamba tunampa maziwa, lakini kuna nyakati inashindikana kumaintain lile joto. Kwa hiyo yale maziwa tunaompa yanatumika zaidi kwa ajili ya kumtengenezea yeye joto badala ya kumfanya aongezeke mwili. Ndipo tukapata wazo kwamba je, tufanyeje? Nini kifanyike? Tunaweza tukapata mtu akafanya hii kitu. Kwa wakati tunajadiliana na kuwaza na kuwazua, ndipo tukapata mama ambaye alikuja kumtembelea mwenzake, na yule mama alivyoelezewa na mwenzake ambaye tayari alikuwa yuko wodini na mtoto njiti, akaingia ile huruma kama mama, akatamani kusaidia. Ndipo ambapo tukakaa naye tukamhoji, akasema yuko tayari, tukaangalia hali yake ya kiafya, tukaona hana tatizo, basi tukasema atusaidie hilo zoezi. Na akiwa anafanya ile zoezi, tunamshukuru Mungu kwamba alilifanya kwa uaminifu wote na upendo wote. It was so special kwa sababu tumeona mama wengine ambao ni mama mzazi kabisa akifanya, lakini it takes some time, inachukua hata wiki 2-3, lakini yule mama alifanya katika level ya juu tuseme, yani high level of commitment, kwa sababu mtoto aliweza kuongezeka ndani ya wiki moja, aliweza kuongezeka gramu 500. Kwa hiyo akafikisha zile kilo 2 ambazo baada ya pale tukaweza kumpeleka Msimbazi Center, ambapo walisema akifikisha kilo 2 kuendelea watakuwa tayari kwa ajili ya kumchukua kama mtoto ambaye mtoto aliyeachwa.